Rafiki yangu mpendwa, nikukaribishe katika kutafakari wito. Hivi utajuaje kama Mungu amekuita? Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, watu wengi wamekuwa wakiuliza watu, hivi nitajuaje kama hiki ninachokifanya ni Mungu ameniita? Ni kweli nafanya hii kazi, nitajuaje kama hii ndio Mungu amenipangia kufanya? Leo hapa kuna namna sita jinsi ya kujua kwamba hicho unachokifanya ni Mungu ndo amekuambia ufanye, ndio wito wako hapa duniani. Kila mtu alipoletwa hapa duniani amepewa assignment. Assignment ni majukumu ambayo Mungu humpa mwanadamu, na utakapoyatimiza, hata kama utaenda kaburini, jukumu lako limeshaisha. Jukumu la Musa ilikuwa ni kuwatoa watu Misri. Jukumu la Yoshua ilikuwa ni kuwafikisha Kanani. Sasa rafiki yangu mpendwa, wito wowote ambao umeitwa kuufanya ni mtakatifu. Hata kama umeitwa kwenye wito tunaoita vocational call, wito wa kufanya kazi za mikono, za kitaalam, za engineering, managerial positions, kazi za unesi, kazi za udaktari, wanajeshi, ujasiriamali, ufundi mbalimbali na kazi nyingi, wanasheria. Huo pia ni wito ambao Mungu anaweza kukuita kupitia shughuli hiyo, kusudi lake lipate kuweza kutanuka katika watu ambao Bwana anawatafuta. Sasa ziko njia sita. Njia ya kwanza ambayo Mungu huita watu, hii ni njia ya mafunuo ya kiungu. Njia ya mafunuo ya kiungu, divine revelation. Hii njia, kwa nini unasema Mungu anamuita huyu kwa njia hii na huyu kwa njia ile? Hayo sio kazi yangu, hayo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Hii njia ni ile Mungu anapokutokea na kukupa maelekezo live, moja kwa moja. Unasema mtumishi, kwani mpaka leo bado watu wanatokewa na Mungu? Mungu aliyefanya kazi zamani ndo anafanya mpaka leo, bado anatokea watu. Sasa mfano tunaopata katika maandiko matakatifu, huu wito ni wito ambao aliitwa Musa. Kusoma kitabu cha Kutoka 3 na ule mstari wa 9 na wa 10, utapata hapa maelezo, maneno ambayo yanathibitisha wito huu kabla tujaingia wito wa tatu. Kutoka 3:9-10, neno la Mungu linasema, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeona hayo mateso makubwa wa Misri wamewatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa aliitwa moja kwa moja na Mungu, alimtokea kama moto unaowaka katika kijiti, na akapewa maelekezo live. Mungu anaweza akakutokea kwa njia hii kama ya Musa na akakupa maelekezo ya kufanya katika kutekeleza wajibu aliokuita. Sasa hii haikufanyi wewe kuwa bora kuliko wengine kwa njia nyingine zilizoitwa, bado unatakiwa kuwa mnyenyekevu. Njia nyingine ya pili, njia ya pili, Mungu anaweza kukuita kwa njia ya mafunuo ya kinabii, prophetic revelation. Maana yake nini? Kuna mfano gani? Daudi. Mungu alimfunulia nabii Samueli, kisha akamtuma aende akamchague yule ambaye Mungu anamtaka katika familia ya Yese iliyokuwa na watoto wengi karibu 8. Sasa Mungu anaweza akamfunulia mtu unabii juu ya utume ambao anataka wewe ufanye, kama alivyofanya kwa Daudi. Hivyo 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 hivyo, Mungu bado habadilishi principles zake. Sasa hii kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza, anasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Anasema, ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Mungu alimtuma Samueli, nenda kule kwa familia ya Yese, katika wale watoto wake kuna mtu nimemjipatia mle. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuita kupitia hii ufunuo wa kinabii. Mungu akamfunulia mtu, akampa maelekezo na kujua kama ni ya Mungu, basi hata wewe pia utakuwa umeandaliwa. Maana Daudi alivyoitwa, japo alionekana ni dhaifu, akatekeleza wito wake, japo alikuja kuingia kwenye ufalme baadaye, lakini ni kupitia nabii. Wito wa tatu ni wito kwa njia ya mafunuo binafsi, private revelation. Yaani Mungu anakufunulia wewe binafsi kwa njia ya ndoto juu ya jukumu au maono juu ya jukumu ambalo amekupa na unapaswa kulifanya. Kwa hiyo katika huu wito tunao mfano wa Yusufu, Mwanzo 37. Kusoma Mwanzo 37, Yusufu alipata mafunuo ya ndoto kwamba atakuja kuwa ni mtu mkubwa na kuongoza taifa na hata ndugu zake watamnyenyekea. Hii wito, wakati mwingine Mungu akikuita hakupi na content zote kwamba utafanya hiki na nitakufanyia hivi. Alimuita kwa njia ya njozi. Na akikufunulia hicho kitu ambacho unaona ni jukumu unataka ulifanye. Kuna watu wanafunuliwa vitu kuanzisha kitu kikubwa, ujenzi mkubwa wa kanisa ambalo kanisa lote akili zao finyu ndogo, wanaona haiwezekani, ila yeye Mungu amemfunulia kule, na akifanya, Mungu akikupatia huwa anatoa na ile guts, ule uwezo wa kuthubutu, na huwezi kukwepa. Kama umependa na Mungu amekupa, utajikuta tu unatekeleza kile ambacho amekuweka ndani yako. Wito wa nne ni wito kutoka kwa mentor, mtu ambaye Mungu amemteua ujifunze kwake, ambapo kisha iva utaingia kubeba mikoba yake. Huu wito tunamkuta mtu anaitwa Elisha mwana wa Shafati katika kitabu cha First Kings, Wafalme wa Kwanza 19, soma mstari wa 15, 16 na 19. Biblia, Wafalme wa Kwanza 19, 15, 16 na 19. Biblia inasema, Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na huu mstari wa 19 anasema, pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisicho mbusu. Mungu alipomuita Elisha hakumtokea katika maono. Bwana alipomuita Elisha hakumtokea kama Musa dramatic, kwamba kifusi kichaka kinawaka moto, mimi ndiye Mungu nimekuja jamani hapa mpaka kieleweke. Haikuwa hivyo ndugu yangu. Mungu alipomuita Elisha alimpa maelekezo Eliya, nenda nyumbani kwao Elisha. Na Eliya alipofika alimkuta Elisha akiwa kwenye biashara, akiwa kwenye kilimo, agriculture business, akiwa na jozi 12 za ng'ombe, ni sawasawa na matrekta 12 kwa sasa. Manake Elisha alikuwa ni setra, mfanyabiashara, entrepreneur mkubwa, na baba yake alikuwa ni tajiri, maana mashamba yenye ng'ombe 12 Majozi 12 za ng'ombe. Mtu mwenye trekta 12 analima eka hadi 1000. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana. Na ndio maana unasikia mtu anasema mimi nilikuwa ni engineer, nilikuwa ni mhasibu, nilikuwa ni mfanyabiashara. Na mtu wa Mungu mmoja ameniambia juzi, akaniambia yeye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, anasafirisha hadi maskania ya mahindi kutoka maeneo mbalimbali, na Mungu alipomuita aliacha vyote. Na sasa hivi anaweza kuonekana kama hana kitu, lakini sio hana kitu, kwa sababu ana Mungu mwenye vitu. Kwa hiyo Mungu huita watu kutoka katika biashara zao na kupitia watu. Na alipoitwa Elisha, Elisha hakuingia kazini moja kwa moja. Mungu akamweka chini ya Elia ili apate training ndogo ndogo za mwanzo, kisha Elia akachukuliwa na gari la moto, Elisha akaendeleza na utume wake. Na miongoni mwa watu ambao wanasema nabii wa amani, Elisha hakuwahi kupigwa, hakuwahi kutishwa, ila alikuwa anatisha. Kwa Mungu anaweza kukuita kwa njia nyingine za ajabu ajabu za kutisha, lakini ukaitwa kwa njia ya kawaida ukawa ni mtu sio wa kawaida. Kwa hiyo Mungu huwa anaita watu. Hata wewe jipime hapo. Njia nyingine ya tano ni tunasema njia ya wito binafsi au deep concern. Deep concern. Sasa hii ndio wako wengi, wako wengi sana. Hii wako wengi kwa sababu hii ni ile njia ambayo ndani yako Mungu anaweka kitu, unakuona unavutiwa kufanya. Kuna vitu vingi vya kufanya, lakini unataka kufanya hicho tu. Kanisani kuna majukumu mengi sana. Kwenye field ya kazi ya Mungu kuwaokoa watu kuna vipengele vingi, kuna njia ya kuimba, kuna kuhubiri, kuna mitandaoni kama hivi, lakini na kwenye industry ya mambo ya Mungu kuna vipengele vingi vya, kuna mambo ya unabii, kuna mambo ya familia, kuna mambo ya nini. Unajikuta Mungu ndani yako anaweka msukumo, sio maono wala sio sijui nini, kuna kitu fulani ambacho unasukumwa kukifanya, yani unasukumwa kukifanya kuliko vingine. Deep concern. Sasa hii tunaye mtu hapa anaitwa Nehemia. Nehemia hakutolewa na maono, alipewa tu taarifa, akajikuta ile kitu akakivalia njuga na Mungu akawa naye. Kitabu cha Nehemia, ukisoma kitabu cha Nehemia mwana wa Hakalia 1 mstari wa kwanza, tutasoma tu mpaka wa 4. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, anasema nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Elia huyu nani anaitwa Nehemia mwana wa Hakalia, aliposikia ndani yake akapata mzigo wa kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo usije ukamzuia mtu. Ukiona mtu anasukumwa ndani kufanya jambo, kuna watu wana wivu hasa makanisani na kwenye huduma na nyumba za Bwana. Wakikuona unafanya jambo na faulu jambo hilo sana, anaweza kukuhamisha hata akakutoa akakutafutia kitengo kingine. Lakini kama Mungu ameweka ufanye hicho, wakikuzuia huko utakifanyia pengine. Halafu hamna mtu anaweza kumzuia Mungu. Ukitaka kuzuia kazi ya Mungu iliyowekwa ndani ya moyo wa mtu, utazuiwa wewe. Maana Mungu ana wivu na kazi yake na vifaa alivyovipanga kuvitumia kufanyia kazi yake. Kwa hiyo jiepushe, jiepushe. Mungu huwa anaweka kiherehere fulani ndani ya mtu. Nehemia yeye alikuwa anaishi vizuri tu, bosi kabisa, mlishaji, ni kama ADC, msaidizi wa rais ambaye wanakaa nyuma, yule jamaa amevaa kijeshi, yuko karibu na mfalme. Mfalme alikuwa anatawala Karibu Middle East yote, wote walikuwa wafurukuti wanaosumbua sumbua hapo sasa hivi. Lakini Mungu akaweka kitu ndani ya huyu mtu wa Mungu Nehemia, na Bwana akafanya mambo makubwa kupitia Nehemia. Alifanya mradi mkubwa wa kujenga ukuta kwa siku chache ambazo kuta zimejengwa kwa muda, zimeshindikana kujengwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika hili tunajifunza ya kwamba mtu fulani anaweza kupokea mzigo wa kuzingatia kitu kinachoendelea, na unaweza ukaona choo ni kibovu, injili haiendi, mambo hayaendi, akaweka mzigo ndani yako na akakutafutia nafasi ya kutekeleza huo mzigo uliowekwa ndani yako mpaka kinakuwa, mpaka kinakuwa. Kwa hii tuko wengi, katika hii tuko wengi ambao tunaona kabisa kuna kitu ambacho Mungu anakiweka ndani yetu, tunazima tukifanye, lazima tukifanye. Kwa hiyo sio mpaka usubiri, sio mpaka usubiri uone Mungu akutoka ya kichaka utafeli. Sio mpaka usubiri uote ndoto kama Yusufu utafeli. Sio mpaka usubiri atumwe nabii si kutoka wapi aje akwambie utafeli. Sio mpaka usubiri uletewe mtaalamu wa kuja kukuelekeza kazi ya Mungu ndio ufanye utafeli. Wakati mwingine kile ambacho unasukumwa ndani ukikipima kama ni cha kitakatifu, fanya. Fanya. Kama unasukuma kuimba, imba. Kuhubiri, hubiri hivyo hivyo hata kama hujui. Kugawa, kujenga makanisa, kugawa vitu vya Mungu, vitu vizuri vya kusaidia watu wafanikiwe, maskini wapate neema za Bwana, fanya kwa jina la Yesu. Jambo la mwisho, hii sasa inabidi uwe makini. Maana unaweza ukajazwa na watu alafu kajikuta kumbe haukuwa mpango wa Mungu. Hii inaitwa public demand, hitaji la wanaokuzunguka, hitaji la wanaokuzunguka. Esther 4 mstari wa 11. Kitabu cha Esther 4 mstari wa 11. Kwa nisome alafu nitakuelekeza vizuri katika hii tunafanya nini. Anasema 11, anasemaje? Anasema ya kwamba watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba uawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi si kuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Yapata siku 30. Kimsingi ni mstari wa 14. Mstari wa 14. So, soma vizuri mstari wa 14. Esther 4 mstari 14 anasema kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Mordekai anamwambia Esther. Unajua Esther, watu wamekaa kule wakakubaliana kwamba Esther huyu ndio akututoa hapa, vinginevyo Wayahudi wote tutachinjwa. Jamaa mmoja huko Hamani si nani anataka kuleta visa ili tuuawe. Sasa Esther akaelekezwa kwamba bwana, wewe ndio tunakutegemea hapa, ingawa ukikataa wewe utauawa na ndugu zako, lakini Mungu atatafuta njia nyingine. Hii ni njia ambayo Mungu huwa anagusa watu, waumini wenzako, wachungaji wenzako, uongozi wa kanisa lako, na kuwasukuma wakuteue wewe utekeleze wajibu fulani ambao unaweza kuwa ni mkubwa, una involve risk ndani yake, una vihatarishi ndani yake, na wakakuelekeza ufanye, ambapo watu wengi huwa inatokea wanaelekezwa wafanye, wanakataa, wanatumwa, wanakataa, wanaambiwa bwana, wewe tunaona unaweza kutusaidia kufanya jambo hili, anajiona ni bora, hataki, au anafanya jifanya kama mnyenyekevu kwamba hivi, bwana mimi nitafanyaje, bwana mimi ni mtu mbona, jamani jamani. Wewe nikwambie, Mordekai amesema kitu cha muhimu sana hapa. Akasema wewe usipofanya Mungu atatafuta mtu mwingine, lakini lazima pia nao ulipe. Kwa hiyo hii ni ile ambapo watu wanaguswa na Mungu kule kwamba hili jambo hili mtu fulani hili akilifanya hili tumetoboa. Ni Mungu ndiye amewatuma. Kwa hiyo nimekuelekeza na nimeshirikiana na wewe katika njia zipatazo 6 ambazo Mungu huita watu.
Wewe katika hizi umejifunza nini? Wewe katika hizi umeitwa katika zipi? Acha utoro kama Yona, ukaitwa ukakimbia kimbia Tarshishi, sio vitu gani. Na kutia moyo mtoto wa Mungu, ikiwa bado hujui assignments, homework ambazo Mungu amekupa kutekeleza katika uhai huu, katika majukumu yako ya kiofisi, kama alivyoitwa Bezalel. Bezalel, jamaa Bezalel. Bezalel, Musa alimwambia ule, Mungu alimwambia Musa, kuna mtu anaitwa Bezalel katika ile jopo la wana wa Israeli, ndani yake nimetia hekima za ujuzi wa mapambo na ufundi, masonry, na kila namna ya hekima ya kujenga vitu na kupamba madude na kujenga vitu na kupigilia misumari, nimeweka ndani yake. Utamtumia yule kujenga hekalu. Alivyoambiwa akakubali. Wakati kuna wengine zamani zile za Suleimani walivyoambiwa wakataka kulipwa, wakasumbua. Mungu akabidi Suleimani akakodi wataalamu kutoka huko maeneo mengine ya Tiro huko. Mungu amekupa kitu ndani yako na tayari ameshajifunua kwako namna ya kukitekeleza. Ikiwa unaona kuna mzigo ndani yako, ikiwa umewahi kupata maono fulani juu ya kazi fulani ya Mungu, ikiwa Roho wa Mungu amewagusa watu, amekuelekeza namna ya kitu ambacho kiko ndani yako, ikiwa Mungu amewahi kutokea kabisa, halafu leo eti umeacha kwa sababu watu wanakupiga majungu. Leo kwa sababu umeacha eti watu watanionaje? Leo umeacha kwa sababu ndugu hawatanielewa. Leo umeacha kwa sababu unaona nitapoteza kazi. Elisha alipoteza mashamba, lakini Mungu alimuinua kwa Elisha hakuwahi kuwa ombaomba kwa chochote. Alikuletewa mabilioni ya fedha na Naamani, akasema tupa kule, haina shida. Na maana sitaki hata kumuona Naamani mwenyewe, mwelekeza kaoge kwenye mito michafu huko. Sababu alikuwa ameshazoea mambo ya fedha, kwa sababu Mungu alishamuinua. Ninakuombea kwa Mungu, hata wewe pia Bwana akuinue na akufanye uwe bora katika hicho alichokuita ufanye. Kama bado hujaona, omba, omba, Mungu atajifunua kwako katika jina la Yesu. Amen.